Kama tumekubali hatumwezi Yanga, tumejithibitishia Watanzania Simba hatuwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania, kwa sababu anaomzuia Yanga kuchukua ubingwa ni Simba na anaomzuia Simba kuchukua ubingwa Yanga. Ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga, na ili Yanga awe bingwa lazima umfunge Simba.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Kuelewa hapo.
Je, tumekubali hatumwezi Yanga? Je, tumekubali tuweze ubingwa wa ligi? Siamini. Siamini.
Kwa watu wafunga.
Siamini kwamba Yanga si hatumwezi. Siamini. Fitina zipo.
Wanataka kusema Yanga watumia fitna.
Fitina zipo. Wanataka muonyeshe kocha Simba hajui chochote. Kocha achukiwe na mashabiki, si kweli.
Kumbe ni fitna.
Fadlu kocha. Fadlu kocha. Wana Simba tuepuke itiki. Fadlu kocha, nisikilize. Fadlu kocha.
Bado ni kocha.
Mimi hapa nakuthibitishia yule kocha. Kuna watu wanataka kocha aondoke. Watu wapo.
Si nyinyi wana Simba.
Watu wapo wanataka yule kocha aonekane sio kocha aondoke. Watu wapo, ila Fadlu kocha. Wana Simba tushtuke. Tushtuke. Fadlu kama sio kocha tusingeze sasa finali ya kafu.
Watu wanataka waondoke kwa sababu amepigwa mara 4 mfululizo na makocha tofauti tofauti wa Yanga.
Tuache kudanganyika. Dabi haichezwi na kocha.
Ni viongozi.
Dabi anacheza viongozi. Waache lawama kumpa kocha. Anywe tu juisi. Mimi nakwambia ukweli. Ukuti mimi namlaumu kocha. Mimi toka juzi simgusi kocha hata siku moja na mchezaji. Simgusi kocha. Kila kibu amekosa magoli ya wazi. Siwagusi. Siwagusi.
Kwa kocha.
Mkwala sikakosa magoli ya wazi. Kocha sijafanya sabu. Simgusi. Simgusi. Najua dabi wanacheza viongozi.
Kwa kocha hajaishiwa mbinu. Mbinu anazo.
Hivyo mimi nielewi. Kwani Kibu sasa anakosa magoli ya wazi?
Alikuwa anakosa mengi tu pale.
Kocha sijafanya hesabu kwa wakati. Wewe unisikia mimi namsema kocha?
Sijasikia.
Unisikia mimi namsema mchezaji?
Hapana.
Dabi inachezwa na viongozi. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Kusikiliza.
Ukiona Simba kafungwa, ujue viongozi kuna sehemu ameteleza. Ukiona Yanga kafungwa na Simba, ujue viongozi Yanga kuna sehemu ameteleza. Viongozi wa Yanga wanajua kuwawini viongozi wa Simba kwenye dabi.
Ina maana viongozi wa Yanga wanaijua dabi vizuri kabisa.
Fadlu kamaliza kila kitu uwanjani, mpira unapigwa mkubwa, unaona. Simba ilicheza mpira kwa tempo, high pressure football.
Tumeona maana kuna mashabiki wa Yanga walikuja na kusema kwamba kwa mchezo aliocheza Simba tungefungwa hata goli 5 kipindi cha kwanza.
Wewe Simba alicheza high pressure football, high pressure football, high pressure football. Yule sio Kibu aloka mbele, anafunga goli anakosa goli, sio mawazo yake ya Kibu.
Mawazo ya nini yale?
Yule Mkwala anakosa goli, sio yeye yule. Dabi inachezwa nje ya uwanja. Tuongee nini nyinyi mtuelewe sisi? Tuongee nini sisi mtuelewe?
Nini hicho? Nini?
Narudia, yule Kibu sio akili yake anakosa magoli vile. Yule Mkwala sio akili yake. Dabi inachezwa nje ya uwanja. Ile game dabi ilishachezwa nje ya uwanja. Fadlu kashamaliza kila kitu. Watu wana uwezo wa kumloga hadi kocha ashindwe kufanya sabu.
Inaonekana alipigwa kitu pale.
Viongozi
Ni viongozi.
wa Simba. Narudia swali, wana Simba tumekubali Yanga tuwawezi? Wana Simba tumekubali.
Kuna pande mbili hapo.
Wana Simba tumekubali Yanga tuwawezi. Kwa akili yangu mimi Yanga tunawaweza. Kwa akili yangu mimi tukiamua Yanga tunamweza. Kama tunakubali Yanga tumwezi, tumekubali ubingwa hatuwezi wa ligi kuu.
Kwa kikosi mlichokiona dhidi mlivyocheza na mtani wako ni kwamba mnaweza.
Kama tumekubali Yanga tumwezi na ubingwa hatuwezi.
Kama kubali Yanga mwezi
Na ubingwa hatuwezi. Ila mimi imani yangu inaniambia ubingwa anauweza na Yanga anamuweza. Yanga anamuweza na ubingwa anauweza. Watu wakiamua, waamue tufanye kazi. Watu waamue tufanye kazi. Msikilize Mangungu. Karudie speech ya Mangungu mara tatu tatu, utaelewa Mandaa anaongea nini. Msikilize Mangungu vizuri.
ndio unamaanisha kitu gani?
Kakae na Mangungu, msikilize hoja yake anayoongea Mangungu. Viongozi wa Yanga wanajua triki hizi baba.
Anaelewa. Ndio maana amewawini hapo.
Msikilize Mangungu, sio mimi. Kakae na Mangungu, karudia clip ya Mangungu anaosema. Msikilize vizuri mwenyekiti wa Simba, utagundua kitu.
Mangungu sina kuhusiana na marefa, ina maana
Analalamikaje Marefa? Kwani alisema katika speech ya Marefa Mangungu alisema kwamba lile sio goli?
Alisema hivyo.
Hakusema.
Alisema kwamba ile offside. Ila alichosema ni kitu kimoja, tulikubaliana dabi mechi marefa watoke wapi?
Hapana. Nje.
Kwa nini wanakuja kuchezesha marefa wale? Kuna kitu hujakielewa tu chochote, hujamuelewa tu Mangungu.
Kwa hivyo
Hujaelewa tu chochote hapo, kuna kitu hujakielewa.
kuna kitu nimekipata hapo.
Bado tu tukushikia fimbo.
Hapana.
Dabi. Twende klabu bingwa huko tukacheze, tupige turudi, ndio mechi zetu. Ndio mechi kwa tunapapaiza sisi Simba Sport Club.
Ndio mnapoweza.
Tunaenda kupiga mtu nje ndani, tunarudi hapa. Tunapiga, tunaenda hatua inayofuata, tunaingia makundi, tunapita. Robo tunapita, nusu tunapita, finali na national.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kiasi gani dhidi ya Gaborone?
Finali na national, jiandae wewe mu, jiandae kuvaa beji ile ya kuja kuandika habari. Unaenda kule Misri, wote mnaenda, waandishi wote Watanzania wote mnaenda kuandika historia ya Simba kuleta ubingwa wa Afrika. Klabu bingwa Afrika. Simba anaileta. Waandishi wote tunatafutia ndege yenu moja, mnapanda waandishi wote wa Tanzania kwenda kuishuhudia Simba kuleta ubingwa wa Afrika. Wote wote Simba anaenda kucheza fainali ya CAF Klabu bingwa Champion League.
Huku umeshindwa, huku juu utapaweza.
Huku fitina za huku tofauti na kule. Kule wazungu baba. Kule fitina za kizungu, fitina za hela kule. Kule hamna uchawi.
Kwa hiyo fitina kule naenda kutumia.
Hela tu kule, kule hamna uchawi. Huku una Jeruti, hapa una Mo, kule hela tu babu.
Kwa hiyo naenda kutumia fitina za hela.
Ah, kule hela tu. Kule.
Kule za mwenu.
Ah, kule hela babu. Huku ndo kuna uchawi huku. Analogwa Kibu yeye na kipa anapaisha juu. Analogwa kocha baada afanye hesabu kakaa tu kwenye benchi. Afanye hesabu. Ndio fitina za huku. Kule baba hela, kule hamna uchawi. Uchawi kule ufanyi kazi. Kule uchawi ufanyi kazi.
Afanye kazi.
Kule hela. Huna hela kaa pembeni, kule hela, uchawi kule ufanyi kazi.
Kwa inaonekana huku upaweza unapaweza huko juu.
Ah, nimekwambiaje kule hela, kule huku unaweza kutumia hela, wenzako wanatumia uchawi na mloga Kibu.
Na nyinyi si mnatumia.
Wanatumia hela, wenzako wanamloga kocha asifanye hesabu. Dabi hiyo pita amemloga kocha achezeshe viungo wawili. Dabi hiyo amemloga kocha achezeshe viungo, akachezesha viungo vizuri asifanye hesabu. Anamuuliza Selemani Mwalimu dakika za usiku kabisa jioni. Tushakufa. Uje. Mujiandae, nunua suti. Nunua suti, waandishi wote mnalipiwa wote, wote beji mnapewa zile wote. Airport kwenda kuiandika Simba inaleta ubingwa wa Afrika, kuja kutoa matongotongo Afrika Mashariki. Simba hii Simba hatari ya moto.
Lakini unakutana na timu nyingi kubwa kubwa.
Simba ya moto. Hii Simba ya moto inaogopeka kule. Misri wanaogopa.
Wote wanaogopa kina hali.
National wanaogopa, National Ahly wanaogopa, Mamelodi wanaogopa, waoga wamegawa na uoga, Mamelodi wanaogopa, Piramidi wanaogopa, wote huko.
National pia wanaogopa si
Express ya Tunisia waoga wanakimbia.
hiyo Simba hiyo.
Wakitajua Simba imekuja watu wote wanakimbia.
Kwa kuwa
Simba ya moto, hatari.
hiyo
Fadlu kasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. F8 ability. F8 ability. Wachezaji wenye uwezo mkubwa. High ability.
Wa kucheza klabu bingwa.
Simba Soa. Simba Selemani Mwalimu. Ya Morris Ibrahim. Rushain Deruku, Simba.
Hiyo hiyo.
Hapo ni Simba mbovu. Ndugu wangu wewe acha tu. Club bingwa. Nyinyi mnaenda waandishi, mnaenda kuandika historia, rekodi. Na nakutaka mukae mstari wa mbele uonekana DStv. Mbele pale unaandika rekodi. Simba inachukua ndoo ya Afrika inakuja kugaza Tanzania.
Inaleta.
Hapa kwenye ardhi ya Mama Samia.
Yanga naye pia yupo.
Ah, Yanga ataenda wapi kule babu? Kule hamna uchawi kule.
Yanga ndio uchawi.
Ah, kule kuna uchawi kule.
Si ubora wao.
Ubora gani? Yanga, haya tuchambue ubora gani? Yanga ana ubora upi?
Kama hivyo amekurunda mara sita.
Upi sio ubora Yanga hajatufunga kwa ubora, hamna ubora wowote.
Au sana anakuburuza tu.
Uko utakuamini hamna ubora, tutaona tunapoenda. Mimi mtu kinabeti Yanga katufunga kwa ubora na kushangaa. Yanga katuzidi tekniki za fitina hapa za Bongo basi. Ndio kitu cha pekee hicho tuzidi sisi hapa Tanzania. Na ndo nawasifu kwa hapo.
Ndio mwisho zidiwa.
Ah.
Ila kimpira wenyewe
Hamna kitu.
mpira hawawezi.
Kitu hakuna. Sio hawezi, hamna kitu.
Sasa mlipofeli sasa mrekebishe sehemu gani sasa nyinyi?
Ah, wewe tu yaache tu mdogo wangu.
Maana kimataifa huko unajua.
Hamna kitu. Sisi tunaenda kushinda, tunashinda hizo game zote, tunachukua kombe la Afrika tunaleta hapa Tanzania. Sisi Yanga hatuwezi.
Yaani hiyo lazima.
Yanga hawatuwezi. Yanga hawatuwezi.
Z.
Yanga.
Bana mdogo wangu,
Mandala, unajua maneno yako mwisho wa siku akaja kuwa kubadilika tena.
mambo yashakuwa mengi mdogo wangu.
Maneno yako si ya kubadilika tena.
Mambo yashakuwa mengi. Wewe ngoja tutaona sanani. Kama siara nini?
Huyu ni balaa akina Pacome Zouzoua hapa, akina
Hamna Pacome wala Pacome, hamna lolote.
alichokufanya huku unaenda kufanya pia.
Hamna kitu. Hamna kitu. Mdogo wangu, uendelee tu kwamba Simba msimu huu ni ya moto. Simba ya hatari.
Sasa Mandala, kwa kumalizia na ili hapa kwamba viongozi wako sasa kwenye swala la ushindi wafanye kitu gani?
Hao viongozi wa Simba mimi nawasihi tu kwamba kama kuna umoja ndani ya uongozi uendelee kuwepo huo umoja. Mshikamano uwepo kwa ajili ya matokeo mazuri. Sisi tunahitaji furaha. Wanasema nataka furaha, hivi vile wanavyoviona tunalia kutokana na machungu. Sisi tunaipenda sana timu yetu, mashabiki wa Simba. Tunaipenda sana timu yetu. Hatuwezi kuisusa hii timu ni ya kwetu sisi. Hamna mtu wa kumtupia hii timu ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo na wasi viongozi wajali maumivu ya mashabiki zao. Wajali sana maumivu ya mashabiki zao. Tunahitaji si furaha.
Tunahitaji furaha.
Ya.
Bwana Mandala, shukrani sana.
Ya. Nashukuru.